Kuna huo mkulima drip line ambayo lebo yake ni hiyo inaonekana kwenye hiyo picha, ambazo zipo za size tofauti tofauti. Kuna ile length yake, length ya urefu wa huo ile bunda moja, ile rola moja ni mita 1000. Alafu spacing kati ya matundu yale yanayotoa maji shambani pale kuna sentimita 30, kuna sentimita 60 na pia kuna sentimita 20. Ni size ya mteja atakayotaka. Na hizo tayari, yani hizo spacing zimetengenezwa tokea kiwandani, sio tunatoboa, zimetengenezwa. Alafu kingine ni blind pipe. Blind pipe ni mipira fulani meusi ambayo ndo zinaanzia mwanzo wa nani, mwanzo wa tuta pale. Mwanzo wa tuta inaingiza maji juu ya tuta pale, ambapo ni kama hizi. Nadhani kuna mpira kama huu hapo mlivyopita pita pale mmeona. Huu haujatobolewa. Na huu kazi yake ni kuchukua maji chini kutoka kwenye bomba lile lililopita chini kuweka juu ya tuta. Yaani it means utakuwa unachukua chini alafu unapandisha juu ya tuta. Alafu baada ya hapo kuna disc filter, ambayo disc filter ndo kama hizi. Hizo kazi yake ni kuchuja maji. Na mfano kama una sehemu labda maji yako ni masafi hayana haja ya kuchujwa, hauna haja ya kutumia hiyo disc filter. Alafu vitu vingine ni mini valve. Mini valve ni vile vikoki vidogo vidogo mnavyoviona vya njano vile ambavyo viko katika juu ya matuta yale pale, ambayo kuna rangi nyingine nyeusi ni kama hizi hapa. Ambazo hizi upande mmoja, huu upande ambao hauna hii ringi unauchomeka kwenye hii blind pipe, alafu huu mwingine wenye ringi unachomeka kwenye hii drip. Alafu kingine ni venturi. Venturi nadhani ndo hii nimeshaiona. Alafu vitu vingine ni micro sprinklers. Sprinklers zile za zinazomwagilia juu, zile mfano labda katika mashamba ya miwa au majani, unakuta labda mashamba yale mengine watu wanamwagilia kwa kutumia Kama garden zile.
Ni kama garden.
Na vitu vingine ambavyo tunavyo sisi pale ofisini tunaviuza, kuna rain pipe. Rain pipe ni mipira midogo tu kama hii, ila yenyewe ni flat kama hivi. Maji yakiingia mle ndani yanavimba. Alafu yanavyovimba, yakishavimba yana matundu madogo madogo. Kwa hiyo yananyesha kama mvua. Yale matundu madogo yanarusha maji kama mvua. Kuna air valve ambazo ni kwa ajili ya kutolea hewa labda katika bomba. Mfano unakuta sehemu ya kupeleka maji ni kuna umbali mrefu sana, mfano labda mita labda tuseme 500. Hapo katikati utahitaji hewa, utoe hewa yani kwenye maji. Maana kuna ile bomba likijaa, hata hizi system za maji za kawaida za nyumbani hizi wanawekaga zile nani mabomba ya nani ya hewa. Alafu kuna dam liner, ambayo dam liner ndio hiyo karatasi unayoiona. Na hiyo karatasi kazi yake ni kutunza maji yasifanye seepage, yani yasiingie chini. Kwa hiyo ina maana hapo unapunguza ile gharama ya kusema kwamba maji yanaingia ndani chini ardhini, unakuwa unapunguza hiyo gharama, hautakuwa unafanya upotevu wa maji. Alafu hii hapa inaitwa insert connector au start connector. Alafu nyingine ni hii hapa first connector, hii inaitwa first connector. Alafu hii inaitwa end connector, yani ile ya mwisho kule ya kuzuia maji. Na kwenye alafu kuna hii inaitwa mini valve, ile vile vikoki vidogo kwa ajili ya mfano labda, na tuseme haya makoki tuulize kwamba haya yanatumika wapi? Haya yanatumika shambani endapo unakuta shamba lako ni kubwa sana, alafu kulimwagilia mara moja hauwezi. Unakuta maji labda hayafiki hadi mwisho. Kwa hiyo hivi vikoki vidogo vidogo tunaviweka ili kucontrol labda line fulani, unataka labda hizi line labda nataka nimwagilie labda line 20. Sasa 20 yote hayafiki maji. Unafunga labda useme ngoja nifunge 10 alafu 10 zipate maji. Kwa hiyo unafunga, alafu zile zingine zinapata maji, zikishapata maji unazifunga, unafungua hizo zingine ambazo hazijapata maji. Ndio faida yake. Na hii hapa kama shamba una uhakika maji yanafika hadi mwisho, hamna shida, hamna haja ya kutumia hii. Hizi zinaitwa Emmitters. Emmitters hizi ni kwa ajili ya sana sana kwa watu ambao wanalima miti, mazabibu, Haya nini sana sana miti ya matunda, labda ndizi, machungwa, yani miti yote ile ya matunda unayoijua. Ukitaka kufanya irrigation ndio unatumia hizi hapa. Hizi hapa inatumika kwenye pipe ambazo hazijatobolewa, ambazo ni hizi blind pipe. Kwa hiyo ina maana pale ambapo labda unataka upande mche wako ndio unaenda unatoboa, then unapachika hichi hapa. Unapachika hichi. Kwa hiyo unakuta labda una matundu yako, miti yako labda 10 sehemu, unataka umwagilie kwa mfumo wa umwagiliaji, unakuwa unachukua huu mpira na hizi hapa. Ukishachukua hizo, ina maana pale ambapo umepanda miche yako, labda nimepanda labda kwa ile labda hatua 5 5, unachomeka sehemu ambapo mche wa kwanza upo, unaenda tena mche wako mwingine sehemu ulipo, unapachika pale. Tofauti na hizo drip za shambani, hizo tayari zina space, zina zile spacing zake. Kwa hiyo ina maana ukishapanda mche, kama lile tundu halijapitia pale kwenye mche, ina maana hautapata maji. Kwa hiyo ina maana tofauti yake ni hiyo hapo, kwamba hii unaipeleka sehemu ambapo tayari mche wako ushaupanda na unataka udondoshe maji, ndio unapeleka pale. Na huu mfumo ambapo unavokaa, tuseme kwa huko chini ulivyoundwa, naweza labda nikaundia kwa sample, ambapo kitu cha kwanza kabisa ambacho kitaingia kwenye bomba kubwa hili ni raba. Raba ni hichi hapa. Hichi kinatobolewa, hiyo bomba kubwa inatobolewa na kitu kinaitwa punch. Ile punch unatoboa, ukishatoboa ile punch size yake ni milimita 16, ambayo hii sasa ni sawa na milimita 16, ambayo hivi vitu vyote size yake ni sawa na milimita 16. Ambapo hapo ukiangalia drip size zote ni milimita 16, hizi connector size zote ni milimita 16. Ukitoboa unapachika hii raba. Raba inavaa kwenye bomba. Ukishavaa kwenye bomba sasa lile litobo litaonekana, unakuja unapachika hichi hapa. Hichi hapa kitavaa hadi hapa. Itaingia ndani hadi hapa. Ukishamaliza, it means sasa wewe maji yashatoka chini bombani pale, nani kwenye bomba lako yashaanza ushaelekeza kwamba maji yatoke juu. Sasa kitoka juu unapokeaje? Unaenda unapokea na hichi hapa. Hichi hapa utakipachika tena, kitavaa hadi hapa. Kikishavaa hadi hapa, sasa hichi kitakuwa kimekaa hivi. Kikikaa hivi sasa itapanda juu ya tuta, then utaelekeza direction ya tuta lako lilipo. Kama linaelekea huku, utaangalia huku. Baada ya hapo, kishafika juu ya tuta, kinachotakiwa ni mpira wa umwagiliaji ambao ndo huu hapa. Sasa huu mpira na utaconnect vipi na hichi hapa? Ndio unakuja unatumia hichi hapa. Hichi hapa ambayo ni start na ni first connector. Then utapachika. Ukishapachika unakuja unachukua hii nani drip yako unavalisha hapa. Ukishavalisha hapa unafunga. Ukifunga maji hayatatoka. Kwa hiyo tuta lako linaenda hadi mwisho wa shamba. Ukifika kule mwisho wa shamba kuna hichi hapa, hichi inaitwa nani end plug, ambayo ni kwa kuzuia maji yasitoke. Kwa hiyo ina maana hapo utakuwa utavalisha, utafunga. Kwa hiyo tayari ina maana kule mwisho sasa ikishafika kule mwisho utaweka tu labda kipisi ya nondo au kijiti ili mradi isirudi. Kwa sababu jua linapopiga linakuwa na ile tendency ya kutanuka na kusinyaa. Kwa hiyo utaizuia, itakuwa imekaa zake hivi. Kwa hiyo unasubiria tu kwamba uirrigate maji yako yatoke basi. Ila mfano la matuta ndo itakuambia kwamba utumie labda drip zile kiasi gani na pia zao unalotaka kulima sana sana, ndo maana tunaangaliaga zao. Kwa hiyo mfano labda mtu ambaye analima labda nini yale nini hayo matikiti maji, gharama yake itakuwa ni ndogo kwa sababu spacing ya tikiti maji ni kubwa. Kwa mtu ambaye analima labda mahindi au maharage, gharama yake itakuwa kubwa kwa sababu spacing kati ya tuta na tuta inakuwa ni karibu.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana kama mteja atakuwa anahitaji labda alime zao fulani, then tunamkalkuletia kulingana na zao analotaka kulima. Sana. Ambapo ngoja tunaweza tukakata hapa tuone kwamba matundu.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.